Oh, Mheshimiwa Rais na ndugu zetu, wageni wetu wapendwa, wenye mko hapa, ni furaha yangu kubwa kwamba finally the ordeal and the pain is coming to an end. For 47 days, huyu mama, Mama Betty, na kijana yake Injendi, na kijana yake Shalo, na kijana yake Kuloba, and my favorite boy in that home, kijana yake Msonye, they have not been sleeping for 47 days. 36 kama baba yao, bwana yake ako katika hali mahututi. 11 days kama ameaga. I pray kwamba kwa sababu Badri ameamua na Baba Askofu, hii mateso iishe leo. Mama Betty, retire to the house. Mungu atakusaidia, you'll catch up, pumzika. Vijana wa Injendi, ndio mmechoka. Yes, you are fatigued, lakini namuonya msiende kulala. Nataka kuanzia leo, kabla ulale, uhakikishe kwamba umezaa Moses Malulu Injendi. Valuya shikabeza kario. Malulu was a good man. Nataka watoto wake waonyeshe hiyo heshima. Nikija hapa, as I will always come the way I've been coming, I now count Malulu and Malululets. Bikola banje umayenze nashira burima sana. Msipofanya hiyo, hata mimi naweza kasirika niende nichukue boots kutoka kwa retirement nianze kucheza mpira mpaka nanje mundu abalanganga Malulu Injendi. Valuya, Malulu Injendi was not just a brother to me. Malulu was the political child of Honorable Soita Shitanda and Dr. Bonnie Khalwale. I remember 2011 tulikaa United Kenya Club, mimi na Soita na Malulu. Malulu akasema tumechoka watu wa Kabras, watoto wetu wakitaka boarding primary school mpaka waende Musoli, Ikolomani, Eregi, Ikolomani, Mukumu, Shinyalu and so on. Akasema it must end. Tukatoka hapo, hamukuandika kwa program, Malulu Injendi and Soita Shitanda and I, we started the first boarding primary school in Kabras at Shitira. May this great lover of education live for many days. Jambo langu la mwisho is to our beloved president. Mr. President, I know the political culture of the Republic of Kenya under the new constitution. Na ningependa nikutulize, nisaidie hiyo culture, marafiki zako na wapinzani wako. The political culture of Kenya from 1992 is that a president serves for 10 years, and I don't believe kwamba it is going to be any different in 2027. You will be re-elected. And Your Excellency, kwa sababu I'm speaking from a point of knowledge, I beg you, Your Excellency, Vitu viwili tu. 2027, I want to assure you we will work on it. It is not going to be easy. I would like you to make it easy for me to work for you. Please, blueprint ya Kakamega, ya Bungoma, ya Busia, ya Vihiga, ya Kitale, tumekupatia. Give us development because we deserve it and because mukhana nali mulayi shubolitsanga khandu mwakho shindu. Your Excellency, hizi barabara za Malava na the other 12 constituencies zenye waheshimiwa wanazungumzia, I want to put a rider kwamba for over 60 years the development model of Kenya is skewed. Development model is skewed away from Western. As you improve your politics and strengthen, make my politics easy by making sure that you swing the development agenda ikuje Western Kenya so that itoke Central Province where they have everything. Your Excellency, if you do this, it will not be politics. It is because you want to open the economy of Kenya. Opening the economy of Kenya, you have put one straight bullet. Dual the road, iwe barabara mbili kutoka Nairobi mpaka Nakuru, mpaka Mau Summit, mpaka Kaburengu, mpaka Webuye, mpaka Malava. The economy of Kenya is going to open in a manner that all Kenyans are going to be happy. I thank you, and Your Excellency, I'm lucky with me. I have a strong team.